Ripoti wa wanafunzi kwenye mkoa wetu wa Mtwara sio nzuri, sio nzuri. Lakini niseme kwenye wilaya yangu ya Masasi, jana tulikuwa na kikao na watendaji wa halmashauri ya mji, wanafunzi ambao wamechaguliwa kuingia kidato cha kwanza ni 2300, lakini mpaka tunamaliza wiki iliyopita ni wanafunzi 600 kati ya 2300. Ni hatari. Kwa halmashauri ya wilaya tuna wanafunzi 4000 na ushehe, waliokwisha kuripoti ni kama 1000 kati ya 4000, 3000 bado wanazagaa. Sasa tuwaombe viongozi, pamoja na takwimu za sensa tutakazozipata, tukirudi tuwahimize wazazi wawapeleke watoto shuleni. Mheshimiwa Rais anayetoa hizi fedha anafuatilia uripoti wa wanafunzi. Sidhani kama inampendeza kuona fedha zimeenda, majengo yamejengwa, lakini wazazi tumekaa tu na watoto hawataki kwenda shule. Matokeo yake mkifuatilia matokeo ya darasa la 4 kwa mtihani wa mwaka jana na kidato cha pili kwa mtihani wa mwaka jana yametoka, hali inatisha. Kuna sifuri za kufa mtu. Kwa nini? Kwa sababu hatuanzi kuwapeleka watoto mapema, na walimu wameanza kufundisha tangu tarehe 8. Kwa hiyo nitoe rai viongozi wangu, tutakaporudi huko tuendeni tukahimize watoto waende shule. Kwa wilaya ya Masasi tumetoa maelekezo. Ukiongea na wazazi wanasema tunajiandaa, sina hela ya kumpeleka mtoto shule, hana uniform. Tumetoa maelekezo, swala la uniform sio kigezo. Kwa hiyo mtoto ambaye hana uniform, hana madaftari, hana viatu, asiende hata aende hata kuna kanda mbili, waende shuleni. Na jana kwa wilaya yetu tumejiwekea deadline, itakapofika tarehe 22, maana deadline ya kiwizara kwa maana ya TAMISEMI ni tarehe 31 mwezi wa kwanza. Sasa ukipewa maagizo na kiongozi wako wa juu, wewe anza kujihami. Kwa hiyo sisi kwa wilaya ya Masasi, halmashauri ya mji na halmashauri ya wilaya, itakapofika tarehe 22, matarajio yetu ni wanafunzi wote wa kidato cha kwanza wawe wako shuleni. Na wale waliopata division 0 wako wengi kibao, wakafanya mtihani wa form 2 wamepata 0, hawezi kuruhusiwa kwenda kidato cha tatu, wanatakiwa warudie tena kidato cha pili ili waje wafanye tena mtihani. Kwa hiyo wote hao wanapaswa kuwa wako shuleni. Vinginevyo, na kwa sababu mheshimiwa mbunge la viongozi, uchaguzi wa serikali za mitaa bado uko mbali, kwa wakazi wazazi wa Masasi nitawatia msukosuko kwenye swala la elimu, hatutakuwa na mzaha. Na nimeongea na watu wa MAMCU, tuna ghala letu kubwa hapo, korosho zilishasafiri zote ziko Mtwara. Kwa wale wazazi ambao tarehe 23 mtoto hajafika shuleni, watakuwa mbadala wa korosho pale kwenye godown. Hatuwezi kuendelea na utaratibu huu. Kwa hiyo naomba mtunge mkono. Nisingesoma mimi, natoka Sumbawanga, unadhani ningekuwa huko? Si ningekuwa huko mpaka nimeshakuwa mganga wa kienyeji.